Wote. Sasa anasema Mtume, ijtanibu sab'a almubiqat ay muhlikat, miongoni mwa madhambi mabaya yenye kuangamiza, yani mtu atachomwa, qadhful mu'minati alghafilati muhsanati mu'minati alghafilati, kuwachafua waumini. Wanasema tuwufia ihda sayyidati fil madina, tuwufia ihda sayyidati fil madinati munawwara, madinati rasulillah, ala ahdi imamu darul hijra Anas bin Malik. Zama za Imamu Malik kulitokea tukio kubwa. Zama zake akiwa kama imamu, alikufa mwanamke mwenye heshima zake. Alifariki bibi mmoja, fajaat almughassila, akaja mkosha maiti. Alipokuja bibi huyu mkosha maiti, famarrat ala farjiha, wakati anamkosha maiti mpaka ule mkono wake ukateleza, akafika mpaka sehemu zake za siri. Alipofika sehemu za siri za bibi yule, akaanza kuzipiga piga kwa kuzidhalilisha, na akasema kwa mdomo mpana, waoshaji wengine wakisikia wakisema, kathiran ma zana hadha alfarj, ama huu uchi huu umezini sana huu, na pengine kafa kwa ukimwi na kuchukua waume za watu. Waislamu haturuhusiwi kuitia ila na kuitia aibu maiti. Simsengenye maiti, makosa makubwa. Wala usimtie aibu, wala usiseme ananuka maiti, usiseme maneno haya, bali Mtume anasema udhkur mahasina mautakum wa kufa an masawihim, tajeni mazuri ya maiti wenu, mabaya yao yaacheni, msitaje mabaya yao, wastirini wenzenu. Kathiran ma zana hadha alfarj, kazini sana mwanamke, ama huyu mwanamke mchafu kama huyu hakuna. Fataallaqa yada almughassila ala jismi almayyit. Mwenyezi Mungu anasema wallahu, na yeye Mwenyezi Mungu, wamallahu bighafilin anil khalqi ghafilin, Mwenyezi Mungu hajaghafilika na viumbe wake kiasi hichi mpaka uwafanyie unachokitaka wewe. Mwenyezi Mungu akamdifai yada almughassil taallaqa bijismi almayyit, tahamakia ule mkono ukanasa pale, ukawa hautoki. Tukio la kweli hili, kila ukitolewa hautoki, kila ukitolewa, jamani, mtanivunja mkono na maiti mwenyewe mzito, kila ukitolewa mkono unaondoka na maiti wake. Wakachukua saati, muda ukawa unapotea, muda unakwenda, watu wanauliza anohdhiru kafan, jamani, tulete sanda. Ambia mahalan mahalan, subirini jamani, kuweni wavumilivu, intadhir shwiya, subirini, tusubiri kuzika, maziko yatakuwa saa ngapi? Kuosha masaa matatu, umeona wapi? Kumbe uko ndani kuna jambo limetokea. Mtu ambaye tabia zake kukashfu wengine, Mwenyezi Mungu sasa anampa idhlal. Wakashauriana, madha nasna, jamanini, hii ni fatura kubwa, tufanye nini? Tufanye nini kutokana na tukio hili? Basi wakaitwa wanachuoni pale, wakaitwa mashekhe ili wapate kutoa fatwa. Baadhi yao wakasema, naqta qit'atan min jismil mayyit, tukateni kipande katika nyama ya maiti, ili huu mkono upate kuondoka, japo itatoka na nyama, lakini tutafanya nini sasa? Tukateni na panga au na kisu kikali, qita'atan min jismi almayyit, alafu atoke. Lianna alhayya aula min almayyit, kwa sababu alokuwa hai ni bora kuliko maiti. Huyu ndio kishakufa na yake, huyu bado maisha yanaendelea, tupitisheni kisu. Wengine sema la, naqata yada almughassila liihtirami almayyit, tukateni mkono wa mwoshaji kwa sababu ya kumkirimu maiti. Maiti wa Kiislamu atakiwa astiriwe, akirimiwe sheria zake, hata kama jino litatoka liache pale pale, usilitoe, na hata nywele msimkate, mwacheni vile vile. Huyu sikamchokoza mwenyewe bwana, tukateni mkono wake. Wengine sema mumkate, kwani kaiba, kwani mwizi? Sasa kukawa kuna gagaziko, kukawa kuna shida, kukawa kuna tabu. Fatwa ile ikawa ina mzozo, wakamkumbuka Imamu Malik, Imamu Darul Hijra. Akaitwa Malik, kuna moja mbili tatu, akalia sana Imamu Malik, akalia kwa huzuni kwamba la, leo naitiwa jambo la ajabu, natakiwa mimi nitoe fatwa kiasi ambacho walopita kabla yangu mimi hawakutoa fatwa kama hii, na hata watakaokuja badala yangu mimi hawatoketi wakatoa fatwa kama hii. Mambo mazito kama zama hizi yananitokea mimi Maliki, nitafutu kwa elimu nilosoma wapi? Angalau Mtume lilitokea wakafanya, angalau sahaba, angalau ulama waliopita na wakituzidi kielimu sisi, lakini imetakiwa fatwa, nitafanya nini? Analia Imamu Malik. Akasogea Malik mpaka pembeni au karibu na pazia la anayeoshwa, kisha akauliza, ayatuha almughassila, ewe mwosha maiti we, madha qulti lilmayit, tueleze ulimwambia nini huyu maiti wakati unamuosha? Lazima kuna vitu umechupa mipaka wewe. Akasema Imamu Malik, ramaituha bizina, ramaituha bizina, nilimrembea kwa zinaa mimi huyu, nilimshutumia uzinifu, nikampiga utupu wake kiasi hawezi kujitetea. Kisha nikasema kathiran ma zana hadha alfarj, tupu imezini, hakuna mfano wake hii. Angalia maneno mabaya haya wazi wazi, tena mtu kafa. Mnapenda mmoja wenu anyakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuhu, kuna nyama ya maiti kusengenya, make unamsengenya amefananishwa na maiti. So maiti hata ukimkanyaga hakuambii unaniumiza hivyo. Angalia maneno haya. Yuko mtu mmoja anaitwa Safwan bin Mu'attal radhiyallahu ta'ala anhu. Sayyida Aisha radhiyallahu ta'ala anha alitoka na mumewe sabilillah, walikuwa pamoja na jeshi. Sasa jeshi linarudi, Bibi Aisha akaachwa nyuma, akachoka, akaachwa na msafara. Msafara ukamwacha Mtume na watu wake wanajua yuko ndani na kundi la wanawake wenzie, kumbe wamemwacha. Hakupata kipando cha kupanda. Wakati ameachwa, sasa atafanya nini porini? Ikabidi alale njiani. Basi ikafikia hatua Safwan bin Mu'attal anapita na mnyama wake, kupita njiani akamkuta Saida Aisha amelala porini. Akarudisha rivasi mnyama wake, Bila kuzungumza naye chochote. Sayyida Aisha akasimama, akapanda mnyama ule, wakaondoka mpaka wanaingia Madina. Ile wanaingia Madina, watu wa mwanzo kumuona ni Abdullah bin Ubay bin Salul pamoja na genge lake la wanafiq. Wakasema, nashhad anna Aishata ma salimat minhu wa ma salima minhu. Wallahi tunashuhudia hakika Aisha hajasalimika, hajapona juu ya sahaba yule. Wama salima minha, na huyu sahaba mwenyewe hajapona. Tayari washafanya machafu, tayari washaziniana. Safwan kamzini mke wa Mtume, kisha habari zikaenezwa, ma laqad batat zawjata nabiyikum, zawjatu nabiyikum, ma aslamat zawjata nabiyikum ma dhata rajul. Hajasalimika, kalalwa Saida Aisha. Maneno mabaya, maneno ya shari, maneno ya hovyo yakatapakaa Madina nzima. Mtu mwema huyu, alalima alfaqiha as-siddiqa bintu Siddiq. Watu wanasema Saida Aisha ana nusu ya elimu ya Mtume Muhammad, na masahaba wakubwa kama Said al-Khudri wamekuja kusoma kwa Saida Aisha. Leo anachafuliwa wazi wazi. Anasema mwenyewe Aisha aliporudi nyumbani usiku ule, akawa mumewe Mtume hana raha naye. Mtume kambadilikia, kanuna, na hata akimuongelesha anaona hamuongeleshi. Maskini Bibi Aisha yeye alikuwa hajui kinachoendelea, lakini Mtume kaambiwa mengi. Ya Rasulullah, vipi? Safi. Utakula? Nimeshiba, sisikii kula leo. Akimchekesha anaona Mtume hata hacheki, na si kawaida yake. Mtume nafsi yake ishachafuka. Kimtizama Aisha, unafanya hivi? Mama Aisha anaona nyumbani hapana furaha, akamwambia, naomba niende kwetu, naomba niende nyumbani. Akamwambia inshallah, nenda. Asema hata hajanizuia zuia, taenda kesho. Nilipomwambia tu niende nyumbani, akamwambia nenda. Sasa nilipofika nyumbani nikayasikia maneno mabichi makubwa. Mama, baba, naona Mtume hanchangamki, naona kama amekasirika. Ambia basi Madina nzima imechafuka, vyombo vyote vya habari, magazeti yote yanasema laqad batat zawjata nabiyikum ma'a Safwan bin Mu'attal, umeziniwa usiku wa jana, umefanyiwa machafu, qadhful muhsanati mu'minati alghafilat. Kazushiwa maneno haya, aliumia Saida Aisha akasema, wallahi ma sami'tu min qawli rajul ghaira istijar, sikuwahi kuisikia kauli ya baba yule isipokuwa yale maneno ya kusema tu inna lillah, istirja. Nimemsikia tu akisema istirja, alisogeza mnyama wake akasema inna lillahi wa inna ilaihi. Mimi nikaamka nikapanda mnyama, hata salamu hatujasalimiana. Leo mimi naambiwa nimezini. Mtume naye akaanza kufanya investigation, akakusanya wake zake, akawaambia niambieni, nielezeni kila kitu, amefeli wapi Aisha? Kipi kimemghuri? Wanawake mnajua, niambieni nini kimetokea. Wake zake wakasema Sabuha min at-tayyibat, sisi tunamhesabia ni katika wema kabisa. Tena mmoja akasema Aisha ni mbora kuliko mimi ya Rasulullah, mimi siwezi kuyafanya ndo atayafanya Aisha, mimi namdhania kheri, na hawa ni wake wenza hawa. Anasema Mtume akipita nyumbani kwetu hata kuingia zaidi ya salamu, salamu alaikum, anapita hivi, wakichunguliana dirishani, wazushi washachafua hali ya hewa. Ikabidi Mtume akaenda nyumbani kwa Saida Aisha, akamkuta Abu Bakar ni Siddiq yuko pembeni na mkewe Ummu Ruman mama yake Saida Aisha. Mtume akamwambia, ya Aisha, fa in kana al-abdu yudhnib yurji'u ila Allah, ikiwa mja ametenda dhambi atakiwa arudi kwa Allah. Wa in kunti almamtu bidhambi fatubi ila Allah, na kuambia mbele ya wazazi wako Aisha, ikiwa wewe umetenda dhambi hii, tubu, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Fa innal abda idha taba ila Allah taba Allahu alayhi, hakika mja akifanya toba kwa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anamkubalia. Fatubi ila Allah, tubia. Na kama ni kutubia, basi kama ni hadi ya kupigwa mawe au nini, haya khalas. Saida Aisha wanasema baada ya kauli hizi za Mtume kwamba mume wangu kahamaki, ajua mimi nimemsaliti, nimefanya machafu. Kwa nini watu wananihusudu? Kwa nini watu wananichafua kiasi hawatizami hata nguo zangu? Wanasema zilionekana njia mbili mbili za machozi zikimtoka Saida Aisha. Akamtizama babake Saidina Abu Bakar akamwambia, ya abati fajib anni rasulillah, e babangu, naomba unijibie kwa Mtume Muhammad. Ichi alichoniuliza mjibu. Abubakar asema lastu adri madha aqulu li rasulillah, mimi sina cha kusema, Mtume kakasirika sana, siwezi. Akamwambia, ya ummi fajibi anni rasulillah, mama nijibie kwa Mtume. Akasema siwezi, jibu mwenyewe. Akasema nami jibu langu ni lile alolisema Nabii Allah Yaqub, fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Fasabrun jamil, kuna sabrun na sabrun jamil, na mimi nafanya subira, Mwenyezi Mungu atanisaidia yale wanaonisifia nayo. Basi wakati huo huo akasema, akashuka pale pale Jibril mpaka akasema, msidhanie haya yaliyofanyika sharrun lakum, ni shari kwenu, bali ni kheri kwenu mambo haya. Yani Mwenyezi Mungu kachukua kwa njia nyingine, na zikaja aya za hadi na zikimtakasa kwamba yeye Saida Aisha ni tayyiba, na ikaja hadi wote wale walomzushia Saida Aisha fadhribuhum 80 jadda, kila mmoja apigwe mbata 80 kwa uzushi huu. Lakini na yule mkubwa wake yule, yeye moto unamsubiri Abdullah bin Ubay bin Saluli. Zikashuka aya hizi, akawa amepona Saida Aisha na akaitwa yeye ni tahara. Imamu Malik kupitia jambo hili zito akasema, mwanamke huyu ambaye amemchafua mayit mpigeni bakora 80. Akatandikwa bakora 80 bibi yule, tahamakia ule mkono ukanasuka, mpaka watu wasema la yufta wa Malik fil Madina, hakuna tena mtu wa fatwa zaidi ya Malik nchi ya Madina. Wamekuja wanachuoni wengine wasema tukate mkono, wengine tumkate maiti. Kaja kaleta fatwa ya ajabu kabisa, la yufta wa Malik fil Madina. Unwani ni muhimu, Waislamu tuzaniane mazuri.
Kuteleza kupo, lakini usikubali kutaja madhambi na machafu ya mtu ukamtia aibu nayo. Hakuasi wewe, anamwasi Allah. Kwani Mtume asema man ayyara akhahu bidhambin lam yamut hatta ya'malu, atakayemtia aibu mwenzie kwa dhambi basi naye hatokufa ataitenda. Wako watu kazini na kuambia siku mbili tatu naye anafumaniwa. Kiko wapi sasa? Wafikiri malipo ni mbali, humu humu tu, humu humu tu. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kudhaniana dhaniana, isipokuwa tudhaniane mazuri, ndio Uislamu. Dhana haiwezi kuondoka, lakini fala tuhaqiquhu, usiithibitishe na usipende kuithibitisha dhana, iache hivyo hivyo. Hakuna anayekwenda hivi, lazima hivi kidogo, ndio ubinadamu. Mwenyezi Mungu atunusuru inshallah. Nimefurahi leo kuja katika darsa na ndio nimeanza rasmi inshallah. Kesho nitakuwa kwa Biti Musa, na kushukuruni kweli kweli kwa kunisikiliza hata ballagtu risalata rabbi bifadlillahi subhana rabbika rabbi izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.